Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada QUEENDARLEEN pamoja na Mange Kimambi bwana. QUEENDARLEEN kwa sasa hivi kutokana na maneno ya Juma Lokole alidai kwamba amesharudiana na mwanaume wake ambaye ni Isiaka Mtoro, kwa sababu mwanzo QUEENDARLEEN inavyosemekana ni kwamba ilifika stage akachoka mambo ya ukewenza, kelele zikawa nyingi, uchawi ukawa mwingi, maneno yakawa ni mengi, kwa hiyo akaanza kuomba talaka. Ilifikia hatua QUEENDARLEEN akaanza kuomba talaka. Jamani, hayo ni maneno ya Juma Lokole. So alipokuwa anaomba talaka, mwanaume wake na yeye akakataa kutoa talaka kwa sababu akadai ukitoa talaka ni inamuumiza Mwenyezi Mungu. Wanasema ni halali inayomuumiza Mwenyezi Mungu. Kutoa talaka ni halali sawa, lakini ni kitu kinachomuumiza Mwenyezi Mungu. Anasema mbingu na ardhi hutetemeka pale ambapo talaka moja inatolewa. Kwa hiyo mume wa QUEENDARLEEN akawa anakataa, Isiaka akakataa kutoa talaka na nini na vitu kama vile. So akaamua kuondoka nchini Tanzania na kwenda kuishi Kenya huko, kwa sababu pia Kenya kuna mwanamke wake mwingine watatu. Kwa hiyo akakaa kule, QUEENDARLEEN akawa anampigia simu, lakini yule jamaa akaona okay, usumbufu umezidi, akabadilisha mawasiliano, akabadilisha line na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo QUEENDARLEEN akawa hampati hewani, kwa sababu QUEENDARLEEN alikuwa akizungumza tu, akipiga tu simu, neno lake la kwanza ni anataka talaka yake. Kwa hiyo sasa alipobadilisha mawasiliano yule jamaa, mume wa QUEENDARLEEN akawa anaendelea mawasiliano na pale nyumbani kwa QUEENDARLEEN, kwa sababu yeye ni mwanaume, kwa hiyo lazima asimamie familia yake hata kama kuna ugomvi. Kwa hiyo akawa anatumia mdada wa kazi, ndo anamtumia pesa matumizi, anakuja kupewa QUEENDARLEEN, anapiga simu, labda anataka kuongea na mtoto wake, anataka kumuona mtoto wake kwenye video call, anampigia mdada wa kazi na vitu kama vile. Sasa hivi bwana QUEENDARLEEN tena ameweza kuibuka tena, kwa sababu haya yote baada ya kuisha walirudiana. Ndio maana sasa zikatoka video na nini kwamba mwanaume wake yule ametoka Kenya amefikia kwa QUEENDARLEEN, mambo ni shwari, mambo ni safi. Kwa sasa hivi QUEENDARLEEN bwana tena ameweza kuandika huu ujumbe, anasema mwanaume gani hataki nifanye kazi? Anasema kwamba kajambe huko, unataka unizoeshe visenti vyako. Anasema kwamba kisha uninyanyase kwendra. Anasema sina shobo na pesa yako, mpe mama mkwe wangu, mimi kazi siachi. Huo ni ujumbe ambao kaweza kuandika QUEENDARLEEN kupitia akaunti yake ya Snapchat. Na Mange Kimambi akaja akasema kwamba Queen ameachana na lile penzi jipya tena dakika hii tu. Anasema kwamba mwanaume eti hataki afanye kazi, na yeye anasema kazi yaachi. Du, mapenzi shikamoo. Unaona bwana kwamba mara hii tu QUEENDARLEEN tena wameachana tena na mwanaume wake, kwamba mwanaume kaja na staili mpya ambayo anasema QUEENDARLEEN hatakiwi kufanya kazi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kazi gani sasa wewe mzee mwenzangu, kwamba QUEENDARLEEN ana kazi ipi ambayo anaifanya. Lakini QUEENDARLEEN ni msanii na hajawahi kutangaza kwamba kastafu usanii. Ndio maana juzi hapa niweza kukuletea kipande kifupi cha QUEENDARLEEN akiwa studio anaimba singeli moja hivi matata kweli kweli. Sema tu ndo hivyo, yuko kwenye record label, anatoa muziki kwa mpangilio, anatoa muziki kwa kufuata masharti ambayo yako pale, kwamba bwana kama muda wako haujafika basi hutatoa muziki. Huyu akaja akasema huyu naye alishawahi kufanya kazi gani zaidi ya ile aliimba na Kiba, na Kiba akambeba sana tu. Anasema hana anachokijua kwa sababu kwamba kazi ipi sasa huyu naye anafanya. Watu wanamdharau sana QUEENDARLEEN na kumwona ni mdada ambaye hana kazi au QUEENDARLEEN ana maisha yake bwana. Ana maisha yake, anafanya kazi. Huyu hapa mwingine akaja akasema huyu naye anatapatapa kweli kweli na kujizalilisha. Huyu mwingine anasema kwamba kwani ana kazi gani jamani? Kwa sababu kwamba kwani Queen anafanya kazi gani mwenzetu? Maana kama ni muziki basi hana kazi.
Kwa sababu kwamba kwani anafanya kazi gani mwenzetu? Labda mnisaidie kuniambia, maana kuimba kwenyewe haimbi. Kwa sababu kwamba kwani ana kazi gani? Akili ipo kumbe asivyo unakuwa mtumwa. Kwamba akili ipo kumbe asivyo unakuwa mtumwa, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kwani ana kazi gani huyu, bado yupo usafini au kashatolewa? So watu design kama wanamuona QueenDarleen kama ni mtu ambaye hana kazi, lakini ndio hivyo. Hata kipindi kile ambapo anabeba ujauzito, anajifungua mtoto wake na nini, alisema kwenye mziki kidogo ametulia kwa sababu ya nani, lakini pia anajishughulisha na mambo mengine. Wasanii hawa bwana, unaweza ukamuona tu yupo yupo, hafanyi kazi na nini, haimbi, lakini maisha yake anaenda. Jiulize nyuma pazia anakuwa anafanya nini? Kuna watu wana biashara lakini hawataki kuzitangaza, zinakuwa ni biashara zao private. Si kila msanii, sio kila star pia anapokuwa na biashara zake zote lazima zitangaze kwenye mitandao ya kijamii. Kuna zingine ambazo hata pasipo kuzitangaza unakuta biashara inaenda, biashara wateja inapata. Kwa hiyo wanaona hata hamna haja hata kutangaza, kuleta watu kufahamu sana kiundani QueenDarleen na hiki, QueenDarleen na kile, QueenDarleen na hiki, QueenDarleen na kile. So anaamua tu kutulia zake na kufanya kazi yeye kama yeye. Watu mnakuwa tu mnasema QueenDarleen bwana haimbi asivi nini, lakini hajawahi hata siku moja kuomba msaada kwa mtu kwamba bwana QueenDarleen sasa hivi hali yake ni mbaya, amekuja kuomba msaada Insta, hajawahi. Kwa kama hajawahi kufanya hivyo vitu, maana yake kwa namna moja au nyingine tunasema sasa kwamba QueenDarleen kumbe kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo sisi hatuvifahamu. Hatuvifahamu. Ndio maana sasa maisha yake anaenda, anaishi kwa raha burudani, au sio? Ya, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.